Habari yako, habari ya siku nyingi, maana tuna muda kidogo hatujakutana kwenye Maisha Class. Mimi ni Dina Marios. Maisha Class ya leo ningependa kuongelea kitabu changu ambacho natarajia kukitoa, kitabu ambacho nimekiita Neno Langu. Watu wengi walikuwa wananiuliza, Dina, unahitaji kitabu Neno Langu? Kwa nini Neno Langu? Neno Langu ni aina ya kitabu ambacho kimekuwa inspired na vile ambavyo nimekuwa mimi mwenyewe naandika kwa muda mrefu sana. Toka wakati ule tunamiliki blogs, tunaongelea miaka labda 10 nyuma hivi. Tulivyotoka kwenye blog, technology ikatuleta kwenye Facebook, hatimaye ikatuleta kwenye Instagram. Instagram imekuja kuwa inafuatiliwa sana na watu. Kwa wakati mimi naanza Instagram sikuwa mtu ambaye sina cha kushow off, kwa sababu Insta wakati inaanza ilikuwa ni ile ya kushow off. Uonyeshe mafashion, umevaaje, umependezaje, si nini, yani ilikuwa more of pictures, yani unaweka tu picha, sio maelezo wala maandishi. Kwa sasa mimi nikajiungaga, nakumbuka aliniunga anaitwa Eligiva. Ilikaa muda mrefu sijapost chochote kwa sababu sina cha kujishaua shaua huko, cha kushow off. Nilivyokuja sasa kukaa miaka 4 iliyopita, wakati niko nyumbani nina ujauzito, niko likizo ya maternity, ndio nikaanza sasa kuwa naandika hiki ninachohisi, ninachowaza, vitu vingi tu. Nikawa naona watu wana respond, wana comment. Basi kwa hiyo nikawa nimepata platform ya mimi kuwa naweza kuandika na kuexpress hisia zangu, kuexpress vitu ninavyoviona katika jamii, kwa sababu mimi ni mtangazaji wa radio, kwa hiyo nimekuwa naongea all the time. Kwa hiyo pale napata muda wa kuandika. Nikikutana na watu nachota maarifa, naandika. Nimeona hiki nitakiaddress. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa kuandika sana. Na hata muda fulani nilipitiaga changamoto kadha wa kadha za kikazi, za maisha binafsi, mahusiano. Nikajikuta kuandika ikawa kama ni therapy kwangu, kwamba hivi ninavyovipitia, I believe kuna mtu mwingine anavipitia. So ninachokiandika wakati na uponya moyo wangu, naamini na kuna mtu mwingine nitakuwa namsaidia kupona moyo wake. Kwa hiyo nikawa naandika mpaka leo nimekuwa naandika kwenye page yangu ya Facebook, kwenye page yangu ya Instagram. Siku moja wazo likanijia kwamba Dina, umekuwa ukitumia hizi platform kuandika. Kesho na kesho kutwa vizazi vyako vitakuja kujuaje kama wewe ulikuwaga unaandika na ulikuwa unaandika maandiko ambayo ya kuwapa watu moyo, kuwa waliokata tamaa, kuwaonyesha kwamba kesho ni siku nyingine mpya, mambo yanaweza kubadilika. Wengi wamepona, wengi wanafanya vitu vikubwa kwa sababu yangu mimi. Lakini sina mahali popote nina ushahidi kwamba nimeandika. Iwapo kesho yule mwenye Facebook zake, mwenye Instagram akazima au ikatokea mabadiliko ya teknolojia, hii itakuwepo wapi? So nikasema ngoja nirudi nitengeneze vitabu ambavyo vitakuwa ni book series, kwa maana ya kwamba Neno Langu inaweza kuwa na volume 1, 2, 3 mpaka 10, inategemea, kwa sababu kila wakati huwa naandika. So inawezekana niliwahi kuandika maandiko hata kama ni dogo, kuna mtu alipata ujumbe wake pale, alipata neno lake pale, akalisimamia. Kuna mtu sitataka kwenda deep sana kumwelezea. Huyu naye ni mmoja kati ya watu ambao walinifanya nione kwamba nahitajika kuandika hichi kitabu, kukiweka ili mtu aweze kuwa nacho hata kesho na kesho kutwa kiwe msaada kwake. Niliandika ujumbe mfupi tu nikiliongelea swala la muda, vile muda unavyoweza kukupa majibu ya maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza miaka 2 iliyopita, 10 iliyopita. Vile ambavyo siri inaweza ikakaa muda mrefu ikaja siku moja kujulikana. Ni swala la muda. Muda vile ambavyo unaweza kuponya na kutibu majeraha. Inawezekana miaka 2 3 iliyopita ulikuwa una vitu vinakusumbua na kukunyima raha, kukunyima usingizi, ulali, unateseka. Lakini leo hii wewe sio mtu yule tena, labda ulishapata majibu, ulishajitibu, ulishapata tiba ya hofu zako, moyo wako. Leo hii uko tofauti. Muda tu, ni swala la muda tu. So yule mhusika alipopata ule ujumbe, akaniambia, Dina, Huu ujumbe ni kama uliniandikiaga mimi na ulinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa napitia kipindi kigumu sana cha maisha. Kati ya mimi na mwenzangu tulikuwa tunapitia masuala ya divorce, alafu mambo yakawa mengi sana. In a way nilikuwa napata wakati mgumu sana. Kwa hiyo nilipokuja nilikuwa najiuliza maswali, sipati majibu, why this, why that. Kwa hiyo niliposoma huu ujumbe nikauweka, ikawa kama ndo reminder yangu kwamba ili jambo nalo litapita, kama ni majibu na maswali, maswali ninayo, majibu sina, nitayapata, nitakuja kuwa sawa, yani hivyo. Akaniambia sasa nao nakuandikia, at least nipo naendelea vizuri. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nikasema huyu alipata muda wa kuona huo ujumbe kupitia simu yake, niliuandika Facebook, lakini pengine angekuwa hana simu, hayupo huko, au muda umeshapita, hii mitandao haipo. Lakini kama ningekuwa nimeweka katika labda kitabu au mahali ambapo watu wengine wanaweza kusoma, watu wengi wanaweza kupata huo ujumbe ukawasaidia. So na watu wengi wengi wengi, juzi tu nimekutana na dada hapo, akaniona kanikumbatia, dada, yani wewe unanisaidia sana kuendelea. Kuna wakati nakata tamaa, mambo yanakuwa mengi, lakini nikisoma tu ujumbe, yani simu yangu imejaa meseji zako nyingi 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 na zisave, yani kila ukiandika mimi naweka. Naye pia unawaza vile vile tu kwamba huyu anapata platform ya kuviona kupitia hii mitandao. Kesho hii mitandao haipo, platform nyingine anaweza kaiona ni ipi. Nikaona sasa ni eke katika maandishi. Nimeandika kitabu ambacho ni very simple, maana kumekuwa na msemo kwamba watu hawapendi kusoma vitabu, watu hawapendi kusoma vitabu. Nimekiandika simple way. Maneno ninayoandika hayachoshi, maneno mepesi, lugha ya kawaida kama ambavyo mimi na wewe tunavyozungumza. Kwa ni kitabu ambacho hutakiwi kukikosa. Kwa sisi vijana, wanawake, wadada, wakaka, wengi tunakimbiza ndoto zetu, wakati mwingine tunapitia wakati mgumu, tunapitia changamoto nyingi. Maisha yalivyo, fursa ziweze kutufikia mpaka tulipo, ni ngumu. Kwa hiyo unajikuta mtu una struggle miaka na miaka, ufanikishi, ufanikiwi. Lakini haimaanishi hutafanikiwa. Ni je, unapita maeneo sahihi au umekuwa mtu wa kukata tamaa, umekuwa mtu wa kusikiliza watu, umekuwa mtu wa mpaka watu fulani waseme hii au wa approve ndio wewe ufanye ama usifanye. Kwa bado tu hata watu tunaoishi nao kila siku tunaleteana zile changamoto za hapa na pale. If you are not strong enough, watu wanaweza wakakushusha, wakakuvunja, wakakuondoa ile spirit uliokuwa nayo ya kutaka kufanikisha, ukaona ah, basi bana, tafanyaje mimi hivi. Umeona, kujinyong'onyeza, kujinyongesha, kukubali kirahisi kushindwa ni moja ya vitu nimevizungumzia kwenye hichi kitabu, kwa sababu wote tunafanana, tumetokea tu familia za kawaida, tunakimbiza ndoto za aina tofauti tofauti, iwe kwa kielimu, kikazi na hata studies zingine ambazo tunaweza kuzifanya kulingana na vipaji ambavyo Mungu ametujalia. Changamoto huwa zipo nyingi sana, na usipokaza mambo yanaweza kuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo nimejaribu kuongea kwa namna ambavyo naelewa maisha yetu yalivyo, tunafanana. Leo niko hapa, mtu anaweza kahisi ni rahisi kuwa Dina Marios. Haikuwa rahisi kufika hapa. Vitu vilikuwepo vingi, wengi tulianza hizi safari, kuna wengine wamestuck wako pale pale, kuna wengine walijikatia tamaa, kuna wengine wameridhika na walicho nacho walipo. Lakini kama una ndoto kubwa huwezi kuridhika na pale ulipo, utajaribu kutafuta hili na lile ili uweze kusonga. Kwa hiyo hapa mtu anakuambia umewezaje? Ukinifuatilia mimi nafanya vitu vingi sana ambavyo vinaniweka huko katika maisha ya kila siku ya yule ambaye nimekuwa naongea naye katika ulimwengu wa media, wa radio. Kama mama mtu sijamkutana naye kwenye event yetu ile ya Kitchen Party Gala, basi nitakutana naye kwenye event za watoto, nitakutana na baba, tutarudi kwenye kazi, vipindi, tunatoka sana nje na tunafanya shughuli za kijamii. Kwa mara kwa mara lazima ujiongezee ile thamani ulionayo. So kuna vitu vingi nimevisisitizia, nimevigusia. Kwa hiyo ukipata kitabu Ukikisoma utaangalia wewe neno lako liko wapi katika kile kitabu. Labda nimeandika vitu 50, wewe ukapata kimoja tu kikawa ndo umekishikilia. Kwa hiyo usikikose kitakapokuwa madukani. Nimeweka price ndogo sana, shilingi 5,000, imagine, ili kila mtu akipate. Na kuomba, hiki sio kitabu cha kuazima. Yaani kwamba ukiazime, ukisome afu mrudishie mwenye nacho. Ni kitabu unatakiwa kuwa nacho, kukimiliki. Hata kama baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, kuna siku utarudi kukipitia, utaona ngoja nitembee na hapa. Kwa sababu changamoto za kimaisha, leo unaweza ukawa unafurahi, lakini hujui kesho na kesho kutwa inakujaje. Alafu hakuna mtu wa kukupa neno lolote la faraja, la kukutia moyo, la kukupa ari ya kuendelea kusonga mbele. Lakini kwenye kile kitabu utalikuta tu. Kwa hiyo unaweza kukinunua ukasoma, kama ni wakati unapitia mambo ni mengi sana, hutakosa neno lako hata hili, hata moja. Kwa hiyo neno langu kwako ni kwamba hiki kitabu sio cha kuwazima usome urudishe kwa mwenyewe, ni cha wewe kununua ukimiliki. Kama neno lako halitakuwepo leo, basi kesho utalikuta tu, litakutana na wewe, kwa sababu maisha yana nyakati nyingi sana za aina tofauti tofauti.